Tusome msomaji.
Usafi wa mwili umebeba mazingira yote unayo.
Ndiyo.
Mwili wako, mavazi yako, nyumba yako, pia mazingira ya nje ya nyumba yako ni lazima upafanyie usafi.
Ndiyo.
Samueli wa pili 22 mstari wa 21, anasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa.
Ndiyo.
Samueli wa pili 22 mstari wa 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake.
Ndiyo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Alinitendea sawasawa na usafi wa mikono yangu. Amina, amina.
Amina.
Sawasawa na usafi wa mikono yangu. Amina, amina.
Amina.
Tunaona katika Samueli ile 22 mstari wa 25, hebu soma kidogo. Anasema Bwana,
Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake.
na haki yake, sawasawa na usafi wa mikono yake mbele yake. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Ili usafi ufanyike, inatakiwa ujue kinachofanya usafi. Amina, amina.
Amina.
Bila kuwa wasafi hatuwezi kuwa na urafiki na Mungu. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Bila kuwa wasafi hatuwezi kuwa rafiki na Mungu. Naongea na walio hai.
Amina.
Ili Mungu awe ndani ya nyumba zetu, anatakiwa akute usafi. Ili mwili awe rafiki, ili Mungu awe rafiki na mwili wetu, lazima akute sisi tuko wasafi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amina.
Nyumbani kwetu tunaweza tukawa tunafanya usafi wa kudeki, wa kupanga vitu vilivyoko pale nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Lakini ule usafi sio maana ya kwamba sisi tumekuwa wasafi. Amina, amina.
Amina.
Kuna jambo linahitaji kufanya usafi. Amina.
Amina.
Ndani ya nyumba zetu usafi utakaofanyika ndani ya mwezi huu kabla tujaanza kufanya, kabla tujaenda mwezi wa pili. Amina, amina.
Amina.
Ili Mungu wetu aje nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Unajua kuna marafiki wengi. Kuna rafiki wa barabarani, kuna rafiki wa kwenye simu, kuna rafiki wa nyumbani, kuna rafiki mwingine unakutana naye mnasalimiana na ishia hapo hapo, wala mna chochote mnaongeaga. Lakini rafiki wa nyumbani ndiye anayejua mambo yako yote.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hatajua yote mpaka ya chumbani jinsi unavyolala, lakini atajua baadhi yale unaomueleza, yale mnaoshirikishana. Ni rafiki wa wapi? Wa nyumbani. Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hasa Yesu ametufanya kuwa warafiki. Amina, amina.
Amina.
Sisi sio watumwa tena, bali tumefanywa kuwa rafiki. Lazima anapokuja nyumbani hakute usafi, ndipo aweze kukaa, ndipo aweze kutuponya, ndipo aweze kutubarikia, ndipo aweze kutupa chakula, ndipo aweze kulinda watoto wetu ndani ya nyumba zetu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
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 Lazima ili tukihitaji jambo hilo lifanyike, lazima tufanye usafi wa nyumba. Amina, amina.
Amina.
Ndani ya mwezi huu tumepata watu wawili watakaoenda kutembelea nyumba zenu.